Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sheikh Igwe, mtaalamu wa kufungua password za maradhi mbalimbali. Napatikana jijini Mwanza, Tanzania kwa namba 0766 233308. Napima kabla ya kumpa mgonjwa tiba aina yoyote, nafikia mgonjwa ima mgonjwa anafika ofisini kwangu. Tusife maskini, tukifa maskini tumechagua wenyewe, na tusiteseke na maradhi, mashida ya aina yoyote. Usikose kupata pete zangu, pete ambazo zinakupa unachotaka. Usikose kupata viumbe ambao wanakupa unachotaka kwa muda wa siku moja bila kafara wala masharti ya aina yoyote. Inshallah ndugu zangu, tuandae dawa kitaalamu ili tupate majibu. Tusinunue dawa za madukani kwani ni hatari sana. Ndugu zangu, tuandae dawa kitaalamu tupate faida. Tuepuke mihemuko ndugu zangu. Mafanikio yote ni magumu sana. Njia yoyote huwa ni ngumu sana ya mafanikio. Inshallah. Ukiwa una tatizo la kuahidiwa jambo zuri na halitimii, hicho ni kifungo. Ukiwa unataka kupata kitu kizuri hakitimii, hicho ni kifungo. Ukitaka kupata mwanamke mzuri na humpati, hicho ni kifungo. Ukitaka kupata kazi nzuri na haupati, hicho ni kifungo. Kuna mikosi na kifungo ni vitu viwili tofauti. Sasa ukitaka kupata jambo lolote zuri, ima umeahidiwa kitu chochote kizuri na haukipati, basi una kifungo hicho. Sasa nakupa njia ya kufungua, lakini pima vipimo sahihi, ujue una kifungo hicho, usitumie tu, hapana, kwa sababu matatizo yako mengi, shida ziko nyingi, vifungo viko vingi, shari ziko nyingi. Kwa hiyo pima vipimo sahihi, ugundue una kifungo hicho, tumia dawa hii ili ufunguliwe na kila unachokitaka kitimie na ukipate. Chukua kichwa cha huyu mjusi. Mjusi huyu utamkausha aoze, yani utamzika, utamuua mjusi, ile mijusi ya ndani kama hii ya ua kwangu. Ukishamuua unamvisha sanda huyo mjusi, unaenda kumzika makaburini, anaoza. Na wakati anaoza unanuiza pale, sikiliza we mjusi, utakapokuwa hapa unaoza, nataka na mimi matatizo yangu yote yaoze, ambayo mtu kanifunga 1 2 3. Unanuia hivyo. Ndugu yangu, nakupa njia ambayo huwezi kupata, nakupa njia sahihi, usipite njia za shortcut. Kwenye tiba hamna shortcut. Huyo mjusi kishaoza unaenda kumfukua hata siku 7, kisha unamuanika, unapata kama huyu wa kwangu sasa, skeleton. Unachukua kichwa chake, unasaga kidogo, kisha chukua mkaa. Mkaa huu wa kupikia, punje 7 za mkaa, vijiwe vidogo vidogo vya mkaa, mkaa mweusi. Kisha chukua pilipili kichaa 7, usizitumbue wala nini, hivyo hivyo zilizoiva nyekundu, pilipili zile pilipili ndogo ndogo. Kisha chukua na athari zako, kimvuli chako wewe mgonjwa, changanya pamoja. Chukua kitambaa cheusi, funga mara ya kwanza vitu vyote, kisha juu yake weka kitambaa chekundu, bimaana hivyo vitambaa viwili. Ukishafunga kahirizi kako, hiyo hirizi yako nenda kaiweke njia panda ilale siku 7. Wakati unaweka njia panda unanuiza, unasema wewe ndio njia panda, watu wanakuja wanapishana hapa, watu wanaachana hapa, nataka na mimi matatizo yangu yote yaachane kwenye mwili wangu, ambayo inasababisha mimi sipati 1 2 3, ikiwa nimefungwa na mwanamke ima mwanaume ambaye ninamjua ima simjui. Ndugu yangu, fata maelekezo upate faida. Baada ya hapo unaweka siku 7, unafukia hapo. Siku ya 8 unaenda kuchukua hirizi yako. Unaitumiaje sasa? Ukishafika nyumbani usiku ambao umeenda kuchukua ile hirizi yako, iwe kwenye saa 6 unapotaka kulala, vua nguo zote, uwe chumbani mwako peke yako, uwe chumbani mwako peke yako. Kama ni wewe ni mwanamke ima wewe ni mwanaume, hiyo hirizi uwe unaitemea mate, unanuiza, alafu kisha unazungusha kichwa chako chote kwa namba 8. Kuna siri kubwa sana ya namba. Ngoja nitakuja kutoa somo la namba kwenye mambo ya matatizo, shida, bahati, mvuto. Utumieje namba ikusaidie, sio kuambiwa andika tu vaa, hapana. Kuna taratibu na password za kufanya kwenye namba zote kuanzia 1 mpaka 99. Ni siri kubwa sana. Sasa hii hirizi utaichora kwa namba 8 kichwani.
Kuna siri kubwa ya namba 8 kwenye kufungua hayo mambo. Kwa unachora namba 8 kichwa kizima unazungurusha. Unazungurusha baada ya kichwa, unazungurusha na kwenye viungo, kwenye shingo, unakuja kwenye mikono yako, unakuja kwenye viganja vya mikono, unakuja kwenye miguu, kwenye maungio na chini kabisa kwenye nyayo za miguu. Unazungusha namba 8, chora namba 8 huku ukinuiza. Kuna siri kubwa sana ya namba 8. Baada ya hapo, hirizi yako unaiweka chini ya mchego, unalala. Kazi hiyo utaifanya siku 3, alafu utaniletea majibu. Hivyo hivyo ndugu yangu, usifanye usioge wala hapana, hivyo hivyo. Ile siku ya 4 ile hirizi utakwenda kuizika chini ya mti mkubwa. Umemaliza kila kitu. Inshallah. Ni Sheikh Igwe, napatikana jijini Mwanza, Tanzania. Ndugu zangu, tuandae dawa kitaalamu tupate faida. Miti ndugu yangu inazungumza, dawa zinazungumza, vizimba vinazungumza. Mtu asiwadanganye, dawa inazungumza mti inshallah.